Allah kabul etsin vekalet sahipleri niyetine. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Hii huwa hapa sasa hivi tulipo, tupo kwa mbunge wetu wa zamani. Kama kawaida yake, sisi tulikuwa na tabia hii, kila sikukuu hii huwa tunachinja. Lakini sasa kabla hata hajawa mbunge, alikuwa hii ilikuwa inafanyika hapa mara nyingi nyumbani kwake. Baada ya kuwa mbunge, sasa naona kama vile umeongeza chachu, imeongezeka, na huwa tunapata kama kawaida yetu, huwa tunakuja hapa tunapata mboga. Watu wote, kwa mfano wilaya hii ya Butiama huwa tunapata, na hivi sasa naona katanuka zaidi mpaka na Musoma, watu wanakuja kuchukua nyama hapa. Nafikiri ni tendo la faraja. Kama kawaida yetu sisi tukishafikia siku ya leo, yani huwa tunakaa tunajua kabisa ni wapi tutapatia mboga. Kwa hiyo ni tendo la kushukuru, tunamwombea Mungu amuongeze nguvu. Idi al-Adha ni idi ambayo huwa tunajaribu kukumbukiza, tunakumbuka ile uchinjaji wa Nabii Ibrahimu kumchinja mwanaye. Kwa hiyo hiyo huwa ndio tunaienzi hiyo. Kwamba ni tukio alilofanya Nabii Ibrahimu kutaka kumchinja mwanaye kwa kunani ile ahadi yake aliyokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu kwamba nikipata mtoto basi nitamtoa sadaka. Alipopata mtoto akajisaulisha, Mwenyezi Mungu akamkumbusha kwenye ndoto kwamba uliahidi utamtoa sadaka, jaribu kumtoa sadaka mwanao. Kwa hiyo na yeye kwa kuwa alikuwa ameshatoa nadhiri, ikabidi alifanye tendo lile pale. Ndipo Mwenyezi Mungu akajua ana imani, basi akawa amemteremshia nyama kondoo kwa ajili ya kulimaliza hiyo kafara yake aliyokuwa ametoa ahadi. Hapa sasa hivi ukifanya hivyo, ina maana unakuwa tayari umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kwamba ni agano lililokuwepo kwa nabii wetu Nabii Adam, Nabii Ibrahim. Kwa hiyo ukifanya hivyo, kwa kweli lilifanywa na manabii, sisi tunafanya kama kutafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Ukiona hilo, Nabii Ibrahim ndio baba wa imani katika dini yetu, si ndio? Kwa hiyo hilo tendo unalifanya kwa ajili ya kulihenzi kila mwaka, na ni kawaida yake kwamba inapotokea idi kama hii hapa, ndio sasa kuidhinisha lile, kuadhimisha lile tendo alilofanya Nabii Ibrahimu. Kwa hiyo Waislamu wasipolifanya hili, ina maana tayari wanakuwa hawapo pamoja na Nabii Ibrahimu, lakini wakilifanya basi wanakuwa wamefanya ibada kama alivyofanya Nabii Ibrahimu.
Mimi naitwa Mwabadi Yusuf Chogero, shekhe wa kata ya Mgango, natokea Musoma Vijijini. Mheshimiwa Jumanne Sagini, mbunge mstaafu wa jimbo la Butiama, kawiwa kutoa sadaka, kapanua wigo. Ingawa sadaka hii anaitoa katika jimbo la Butiama, lakini kapanua wigo kutoa sadaka hii mpaka kugusa na Musoma Vijijini, hususan na mimi namiliki misikiti mitano. Akawiwa Waislamu wa Musoma Vijijini na waweze kupata sadaka yake. Hivyo tunamwombea kila la kheri kwa Mwenyezi Mungu, azidi kumjaza kheri fi dunia wal akhira, azidi kuwa na moyo wa kupanua wigo kama huo. Hata mwakani, mwaka uliopita vile vile tuliweza kupata sadaka yake, lakini tayari kapanua wigo zaidi kwa watu wa mwaka jana. Inshallah tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu hata mwaka kesho azidi kupanua wigo zaidi na kuongeza misikiti mingine tena Musoma Vijijini. Kwa Musoma Vijijini mimi kuna misikiti 20, lakini tayari mheshimiwa katoa sadaka katika misikiti 7: Masjidi Nur, Masjidi Fisabilillahi, Masjidi Takwa, Masjidi Nabawi. Misikiti yote 7 katoa sadaka ambayo mimi nitaondoka nayo kwenda nayo Musoma Vijijini kuwapelekea waumini.